Na sifa za msambamba sawa, mstatili na mraba. Acha nichore zote kwa. Msambamba sawa inakaa hivi. A, B, C, D. Msambamba sawa. Hii na hii zinalingana, hizi zinalingana. A, B, C, D. Na hii na hii zinalingana. A, B, C, D. Hii ni mraba, hii ni mstatili. Kwa mraba kuna pembe sawa na pande sawa. Kwa msambamba sawa kuna pande sawa pekee. Pembe si sawa. Lakini pembe hizi hii na hii inalingana. Hapa pembe ni sawa, lakini pande sio sawa. Pande zinalingana upande huu na huu, upande huu na huu. Hapa tunafaa kupata kigeugeu na pia tunaandika ni aina gani. Tuseme kama tuko na hii tunajua ni msambamba sawa. Sasa hapa kuna A, B, C, D. Kuna x ongeza 6. Kuna 2x toa 2. Kuna 35, kuna y hapo. Aya, tunajua hizi upande zote zinalingana. Kwa hivyo tutapata x aje? X ongeza 6. Kuna sawa na 2x toa 2. 2x toa x, 6 ongeza 2, 8 ni x. Tumepata x. Na hii y ni 180 toa 35. 145. Y ni kwa sababu hii zote itakuwa ni 360. Lakini wacha nikichora mstari nyofu hapa, ha? Itakuwa ni 145. Alafu hii italingana na hii kwa sababu hizi ni sambamba na hii ilingana na hii. Kwa hivyo tu hakuna haja kufanyia yote, utaandika 180 toa 33 upate hii. Tusonge mbele. Hapa kuna mraba. Kuna F na kuna G, kuna H. Acha niseme hivi, kuna hapa 3y. Hii pembe ni 3y. Alafu hii inaenda hivi, hii inaenda hivi. Kuna 3x na kuna 12. 3y iko na usawa na 90. 3x iko na usawa na 12. Kwa nini 3 iko na usawa na 90? Kwa sababu 3y ni hii, inaonyesha hii. Inawakilisha hii. Represents, wakilisha, represents. Gawa tatu, gawa tatu, y ni nyuzi 30. Gawa tatu, gawa tatu. X ni 4. Rahisi. 2x ongeza 50, 6y toa 5, y ongeza 20, 5x ongeza 10. Ma, na, pa na ra. Hii ni mstatili. 6y toa 5 iko na usawa na y ongeza 20. 6y toa y iko na 20 ongeza 5, 5y 25 gawa 5 gawa 5, y ni 5. Haya, hapa 2x ongeza 50 kuna sawa na 5x ongeza 10. Itakuwa haha. Haya, 5x toa 2x, 50 toa 10. Itakuwa ni 40 3x. Gawa 3 gawa 3. X ni 40 juu ya 3. Wacha ikiwe hivyo. Hiyo swali tumeimalizia. Haya. Na leseni imeisha hapo. Asanteni.